Itifaki imezingatiwa. Ndugu wanahisa, wafanyakazi wa Mwanga Hakika Commercial Bank, karibuni sana katika mkutano mkuu wa nne mwaka 2024, mkutano ambao upo kwa lengo la kuweza kujadili na kuweza kupitisha mambo mbalimbali ambayo tutakwenda kuyajadili.
Ningependa kuwashukuru sana wale wote ambao najua wameacha kazi zenu mkaungana na sisi asubuhi yetu kwa ajili ya maendeleo ya benki yetu. Benki yetu imeendelea kuimarika na kufanya vizuri zaidi kwa mwaka 2023 huku ikionyesha ukuaji thabiti katika nyanja mbalimbali za kifedha. Mwaka jana tumehitimisha mwaka wa tatu wa mpango wetu mkakati wa miaka 5 unaoishia mwaka 2025. Napenda kuwafahamisha kuwa kila mwaka tumevuka malengo yetu na hata miaka iliyobakia matokeo yanaonyesha tutavuka pia. Benki yetu imefikisha shilingi bilioni 20 kutoka shilingi 13 bilioni kwa mwaka 2022. Mafanikio haya yanatokana na jitihada za pamoja za timu yetu, wateja wetu, wadau mbalimbali. Tunajivunia maendeleo haya na tunaahidi kuendelea kuboresha huduma zetu. Tunatazamia mwaka 2024 kuwa na mafanikio zaidi na kuendelea kujenga benki yenye nguvu na yenye kutoa huduma bora zaidi.
Hii benki tangu ianzishwe kwa kuunganisha Mwanga Community Bank na hizo finance institution zingine huko Arusha, imekuwa kwa kiasi cha haraka sana. Si kitu rahisi kwa nyakati hizi za hali ya uchumi ambayo inatetereka tetereka. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuwashukuru hawa viongozi wetu na wenye hisa kubwa hizi na wale wengine walio na hisa ndogo ndogo kwa kuelewa na kuisapoti hii benki iweze kukua zaidi na zaidi na zaidi. Lakini lengo ni kwamba inavyokwenda hivi, mimi kwa uzee wangu wa miaka 93, ni kwamba kama itakwenda inavyokwenda na ufanisi huu waliopata, si ajabu katika miaka michache ijayo ikawa ni namba 3 au namba 4 katika benki kubwa za hapa nchini. Kwa hiyo kazi yetu moja kubwa ni kuwapongeza na kuwatakia kila la heri huko tunakokwenda. Hongereni sana.